Harusi nimepewa ujumbe hapa, wapo wengi wazuri zaidi ya Angel, lakini mimi nishagundua Angel ni mzuri kuliko walioko huko, kwa sababu hao wangekuwa warembo kuliko Angel wangechukuliwa wao, Angel akabaki. Lakini mimi naamini wewe ndio mrembo familia nzima. Angel ametabasamu anasema, MC umenipatishia. Na bahati nzuri kwetu mabwana harusi wote weupe wamekubali kwenda juu, mahesa boy ambao wana matunzo 100% juu ya 100, na Mungu awabariki kwa hilo. Mbili, tunakuja kwa mama. Mama, huu mwili hata mwenyekiti wa kitongoji mke wake hana huu mwili. Samia akifikishwa huu mwili tutajua anatupiga serikali. Mama, naomba upige hatua moja kunisogelea. Na bahati nzuri zamani mlikuwa mnaenda kona ya Bwiru, sasa hivi wametengenezewa airport ya kawaida. Magauni sasa hivi haya manguo tayari yana kona ya airport. Mama, hebu ingia airport sasa tuhesabu. Maana huyu mwili hawezi kukosa noti nyekundu nyekundu. Ameingia Usagara, hiyo ni kona ya Usagara. Kumbe wewe kila kona unazo Usagara na airport. Twende mama tuhesabu noti. DJ gusa. Nyingi mno zimo humo. Utamwambia bibi harusi ashike humo. Nampigia mpira wa kona baba. Tunaenda kuhesabu mzee. 45, 55. Lakini acha nikupe sifa ya suti. Hizi suti alizivanga Nyerere enzi hizo, na wewe ulikuwa jirani yake pale Butiama. Hizi suti hata waziri mkuu ukimwona amevaa ya hivi unajua amekula hela ya nchi. Ni bajeti tosha ya hospitali. Hebu tizama kameramani akuone. Unamwona huyu mzee kama ametoa mfuko mmoja shilingi 5,000 na ana mifuko 6 kwenye shati, bado kwenye suruali. Huyu baba na 30,000 yangu. Baba geuka please, kwa Kiingereza hapo, kwa Kiswahili tafadhali, hapo kwa Kizanaki nakwambia nataka kabisa zilizomo mfukoni. Haya,
Ina maana.
asante. Asanteni wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki mlioshiriki kwenye sherehe hii. Ulikuwa nami MC mtoto mdogo K Manyamanyama. Tutaonana tena majaliwa, Mungu akipenda, kwa sababu sisi tuko pamoja.
Pokea, wewe ni nguzo muhimili kwenye dunia, mawazo yako mama, mama, siku zote kwangu mwanga,